Wakati juzi Taifa Stars ikipoteza kwa bao 1-0 mbele ya Uganda The Cranes katika dimba la Benjamin Mkapa, tulimshuhudia kiungo Zanzibar Finest Feisal Salum Abdalla Feitoto akiingia kunako ungwe za mwisho za mchezo huo kwenda kucheza na kutimiza majukumu yake kwa timu ya taifa la Tanzania kama ambavyo alifanya kwa kucheza dakika 8 katika mchezo wa awali uliokuwa ukichezwa katika dimba la Suez Canal kule nchini Misri, ambapo kule Simon Happygod Msuva aliwapa furaha wa Tanzania baada ya kupokea pasi mujarabu kutoka kwa Dickson Job the Captain Shaki. Baada ya mchezo ule kumalizika, kulikuwa na malalamiko na uchambuzi kutoka kwa watu mbalimbali, wadau wa soka wakikiri kushuka kwa kiwango kwa mchezaji wa Young Africans Feisal Salum ambaye amekuwa na mgogoro na klabu yake tangu Disemba 23 mwaka jana, tangu alipotangaza kuvunja mkataba wake. Lakini Young Africans wakaendelea kukomalia kupelekana mpaka kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu nchini, nikimaanisha TFF, na kuamuliwa kwamba Feisal Salum ni mchezaji wa Young Africans. Lakini cha kushangaza mpaka leo hajafika na amekosa michezo yote ya kimashindano tangu mchezo wa kwanza dhidi ya Azam FC ambao ulikuwa ni Disemba 26 mwaka jana. Sasa kufuatia hilo, wadau mbalimbali wamezungumzia kushuka kwa kiwango chake, ambapo msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara amesikika akimwandikia barua ya wazi mchezaji Feisal Salum kuhusiana na kiwango chake na kumshauri mambo mbalimbali ambayo yatamsaidia kujiboresha na kujiweka fiti, kwani maisha ya football ni maisha ambayo ni mafupi sana. Kabla sijakupeleka kwa kile alichokizungumza Manara, ni kusi usubscribe channel hii ya Mtika Sports ili wa kwanza kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Manara ameanza kwa kusema hivi: jana na last week kule Misri nilikutazama kila hatua na kila momenti, nilikuona una ubora ule ule, ila unachokosa ni ile spidi yako ya maamuzi, na hii inasababishwa na kukosa kwako kwa mechi fitness. Mcheza mpira hata ateni vipi, kama hapati mechi za kucheza kuna kitu kitapungua kwake, na ndio maana timu nyingi zinakuwa na mechi maalum kwa wale wachezaji wasio na nafasi sana katika vikosi vyao au wale waliotoka majeruhi. Amesema hivyo Haji Sunday Manara kimsi Feisal ambaye mara nyingi tumemwona katika viwanja vya Forodhani kule Zanzibar na JKU akifanya mazoezi yake binafsi. Lakini nikwambie tangu mechi ya Azam ambayo ilifanyika tarehe 26 Disemba mwaka jana, ambayo ilikuwa ni Boxing Day, Young Africans wakiibuka na ushindi wa goli 3-2. Feisal amekosa mechi zote za kimashindano, amekosa michezo yote mitano ya Kundi D, kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ilikuwa ni wakati wake sahihi wa kung'ara, wa kujitangaza kama ilivyo kwa kina Mudathir Yahya Abbas ambaye ameushawishi uongozi wa Young Africans kuendelea kumpa mkataba mrefu sasa wa mwaka mmoja, baada ya kuona ule mkataba wa miezi 6 kwamba utaisha mapema alafu dogo atasepa tena, itakuwa mambo sio poa. Manara ameendelea kusema hivi: Fei, narudia tena na tena, haya ni maisha yako wewe, hakuna mbadala na hakuna mwema zaidi yako wewe binafsi, na hayupo mbaya katika maisha yako kuliko wewe mwenyewe. Kupanga ni kuchagua, mdogo wangu. Turudi kula ugali na sukari, au nije kesho unipeleke na mimi nikale urojo foro? Amesema hivyo Manara, na ameendelea kumalizia kwamba mechi zinakuhitaji ili ubaki bora. Wenzio wote wamerudi katika timu zao, wewe upo mtaani. Usikubali hivi vitu. Football ni ajira yako na maisha yako dogo. Ile transaction ya leo imekuchanganya mwana. Amaliza hivyo Haji Sunday Manara akiandika barua ya wazi kwenda kwa Feisal Salum Feitoto kwa kumjaribu kumshauri mambo mbalimbali ambayo yatakuwa muhimu katika karia yake. Na nikukumbushe kwamba Feisal tayari amekosa sasa msafara huu wa mwisho ambao Young Africans wameondoka siku ya leo Machi 30 mwaka huu 2023 wakielekea kule Lubumbashi kwa ajili ya kuvana na TP Mazembe siku ya Jumapili Aprili 2 mwaka huu wa 2023, ambapo watakuwa wakitafuta sasa kujiweka vizuri Tayari wameshafuzu, lakini wanatafuta kuweka heshima mbele ya TP Mazembe. Japokuwa TP Mazembe nao hawatakubali, watajaribu kupambana angalau basi na wao waweze kupata alama nzuri, hata kama watamaliza mkiani, lakini wasimalize na alama hizo tatu. Young Africans imesafiri na benchi la ufundi na viongozi mbalimbali ikiwemo Abbas Tarimba ambaye ni yuko katika baraza la wadhamini pamoja na GSM mfadhili wa timu hiyo. Faisal Salum atakuwa ameukosa mchezo wa sita wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mimi kwa mtazamo wangu binafsi ninaona kama angekuwa ameshiriki michezo hiyo angekuwa na nafasi kubwa ya kujitangaza na kujiuza katika peji mbalimbali ikiwemo peji za Kafu, katika mitandao ya YouTube na mingine mingi, na hatimaye labda msimu unaokuja tungekuwa tunazungumza story nyingine. Niandikie maoni yako hapo chini, unaungana na Haji Sunday Manara katika ushauri huu ambao amempatia Zanzibar Finest Faisal Salum Feitoto. Kaa hapa ili tuzidi kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.